Guys, kama kawaida, my name is Florence Macharia. Thank you so much for the returning viewers and for the new viewers, karibuni sana. I hope mmewatch video ya juzi. I hope so. Kama hujawatch hiyo video ya juzi, kindly please enda watch.
Inabamba.
Make sure you like, comment, share, do whatever it is. Please support us.
Yeah.
Anyway, siko peke yangu.
Hey, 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 hey. Hello guys, welcome to Florence Macharia's YouTube channel. My good name is Lynn Isaac. Karibuni tena sana. So today we have an amazing thing for you. Ni amazing ama ni beautiful? Aki mnikosoe, mnikosoe, okay?
Beautiful game.
So hapa I don't know tutaita itakuwa QA. Is it more likely na QA?
And Q&A in paper.
Yeah. Yeah, oh.
Tuko na maswali hapa.
Exactly. I don't know kama mtaona.
So we ask each other.
Yes.
Ni za white na pia ni nini ya white.
So for anyone who might be asking, tumeandika maswali sisi wawili. So we had to mix them. But the question yenye mtu atapata hapa, every single person has to answer.
By the way, umewaambia jina?
Yeah, Lynn Isaac.
Okay.
Mhm. Oh.
Yes, now we start the game.
Ni nani anaanza? Ni usi mwenye channel.
Moigwe moshie.
Ni mimi nachagua.
No, you start.
Kwa sababu si sawa, pick.
You start. Na pick unajibu.
Pick one. Sawa.
Question yoyote.
Oh God. Kai, aki usiku umeniuliza swali zingine hapo.
Unajua hata ujui kama ni swali yangu ama ni yako.
Na another thing. I sijui by the now
Haujui, hatujui. Hizi maswali tumeandika tu kila mtu.
randomly like hatuja discuss si questions tumediscuss. Alafu another thing.
She doesn't know kenye nimeandika.
Yeah.
I don't know what, lakini kila mtu anajibu.
Alafu in case to note like kuna swali unaweza uliza itakuwa kwa paper iulizwe, and for example you have never done it ama haijawahi kufanyikia, tunaweza pass ama ufeel uncomfortable to ask.
Pass ama yes. But mi sijauliza maswali huwezi jibu.
Uncomfortable. For real? Wewe nakuogopa.
Yeah. No. God. First question, what is the funniest or the weirdest thing you have done for love?
God.
It doesn't matter ni love at what age ama at what time.
For real?
Wewe tu sema kitu yenye ushaifanya weirdest,
I don't know if it's weird.
like the extremes ushaienda juu ya mapenzi.
I
Ama the stupidest thing. Kitu stupid sana ushaifanya juu ya mapenzi.
Okay. I don't know kama ni stupid. I remember nilikuwa na exam. Actually, I had an exam and my then boyfriend.
Unajua nini yako inaweza kuwa isikiki.
Anakuwa Sauti yangu?
Juu ya hizi homa tuko nazo.
No. For real. Aki guys, tuko na homa bado sijui mbona ziishi.
Itabidi umeongeza sauti. Ni wewe uliniambukiza.
No, you're the one. Mbona yako inafungana hadi saa hii mafua?
Hebu jibu swali tuambie.
Okay, I think I don't know kama itakuwa tutaita the weirdest. I don't know kama tutaiweka hivyo, but for me I feel like tunaweza iweka. So I left school. Hiyo time nilikuwa nafanya, kuna hii forum ya Ajira. If you know Ajira, kuna wanakuwa na short courses za content creation, digital marketing, nini.
Ajira.
So I was doing that ka short course. So my boyfriend had a birthday, alikuwa na birthday, alikuwa na turn an year older. So I traveled from Nairobi. Hiyo time tulikuwa tu, nikaenda kwetu home.
Aha.
We had relocated to Nyeri. Alafu sasa tukatoka hapo tukaenda Nax. Nanyuki ama Nax, yeah. Traveling all the way, and I had an exam, so I had to skip class ya Friday ndo nikuje and travel.
Juu ya mapenzi.
Yeah. Yes.
He, okay.
Well, nilikuwa baby girl. And I still am.
Hey. Lakini hiyo si weird sana. Watu huku nje wamefanya vitu weird.
You see weird. Okay, sijawahi experience yenye ati una have to live with your guy, sijui oh, ni unajua nilisikia kuna wengine we oh, wacha nisiseme hiyo.
Weird.
Wengine wanachemsha mayai. Aki ladies huku nje mko cruel.
Aje.
Ati mtu anachemsha mayai juu boy amekukasirisha. Unairudisha kwa tray.
Like unairudisha ndio?
For real. Si kama for example badala ya kupasua mayai zote kwa wall, sio tena amekujamisha. Una boil mayai kama si ni crate mzima. Una boil zote alafu unazirudisha. Unajua atadhani ni mayai, atakuchukua anagonga, anapika, anakupata hii mayai imeboiliwa.
Sasa hiyo ni for love ama ni for kukasirika?
I think that's the weirdest.
But ni love anyway.
Yeah.
Mimi nishaifanya kitu weird for love. You know, me I don't think ni kai. Mimi napeananga roho yangu yote kweli.
Unaipenda kwa half.
I don't think, labda kitambo. Kuna time this is embarrassing.
Aki.
Kuna time I was hatukuwa tuna date na huyu boy.
But alikuwa ameambia beshte yangu ananicrushia. For some reason nikaanza kumcrushia pia. But sasa yangu ni kama ikazidi. So and then me, when I crush on you, I won't tell you.
Yeah.
Nitakuavoid actually.
True.
Na sitaweza kukuface ile aha. So alikuwa anafanya job place fulani. So kuna time nilienda hiyo place jioni, nimetoka shughuli zangu, niende jioni nisimame hapo nje mpaka time yenye nitamuona. Na si ati nitamuona ndio nimsalimie.
Unataka tu roho yako iridhishwe.
Na unajua nilikaa hapo for 3 hours.
Hey, when I'm weird.
Okay, nilienda kwanza sijui kufanya nini and then nikarudi to the same place. Yani that is embarrassing.
Hapo why not?
Alijua si baadaye tulidate.
Aki it is.
But sasa but after kumdate bado I didn't, I was like, mbona nilikuwa nimemcrushia huyu?
But it's weird, Flo. Kuna venye tu. By the way, do you know?
Do you know, I think
Don't I think don't fall in love with your crush.
yes, they say never date your crush. Juu utamchukia, because I ended up kujiuliza, okay, ilikuwa ni nini?
Aki. Roho safi. Tulifikaje hapa?
Na ilikuwa ni nini nilikuwa nimeona anyway?
Inakuvutia
That is the most embarrassing. Is it embarrassing? Weirdest.
moment.
Lakini mimi I don't fall in love sana sana. So hiyo I think ni one of the few.
Moments unaweza sema ama ni kama tu once in a while. I think sijui nitafanya hivi ndio nisione.
Ndio usichukue yako.
Oh God. Okay. Flo. Oh my God, how many days can you wear jeans?
Hatusikii.
How many days can you wear jeans before washing? Aki ukue tu real. Flo, ukue tu real. How many days can you wear jeans?
Okay, ina depend, unajua jeans ya white sitavaa the next day. Basa jeans ya blue,
Blue. Kuna venye.
hatutachoma.
Ati zimwage rangi.
Hatutachoma.
Hapana, be honest. Niwaambie usidanganye, Flo.
I think nishaivaa maybe 3 days.
Ukiwa young, ama ukiwa young.
Si nikiwa young. Si sahii kuna trouser unaona.
Hii kifua itafade.
Sasa zingine hata si kukosa, si ati kwa sababu sitaki kukuwa msafi, lakini itafade.
Kufua, true. Yeah, aki inaishika tu katikati.
So unaivaa saa hii isipokuwa chafu unavaa tena.
Aki mimi sitadanganya.
Aki wanaume watatushangaa.
Walai, lakini me for me it's different. Reason being ni gani? Blue jeans, niko na blue jeans moja yenye inaweza fade. Actually. Yeah. So hiyo ingine haiwezi fade ni hii mpararo. Unaona hizo jeans za kuwa zimeparara zenye za kuwa tu ziko tu. Sasa ni hiyo. So huwezi vaa hiki kijeans kia blue kama yenye nilikuwa nimevaa Sunday.
Oh.
Hiyo ukirecycle, my friend, you are done.
Kuna hizo zenye but kuna zenye
You're done. So, okay, black jeans nishai.
black nayo huchafuka.
Na the reason as why nimesema nishai recycle kwa sababu I went for a short distance. Hata siku nilikuwa naenda mahali nikacanceliwa on the way. Sasa nitafua.
So wewe zako lazima tu ufue. Mi si lazima, okay, si all the time.
Hapana. Ni kama saa hii huku umenipigia Flo uniambie tupatane pale stage.
Zako
Na hata sijafika ukanicall ukaniambia nirudi home. Nitaenda nifue hiyo nguo.
wezi, that's what nasema. By the way, wezi vaa hata hiyo jeans ya blue, wezi vaa saa hii.
Kuna saka, si ndio? Nifike pale nitoe na uexpect nikaifue.
Yeah.
Raki siko ubaya.
Na tena siwezi vaa the whole day job leo, alafu kesho bado nivae the whole day.
Ati nivae kesho. No. Like
Kitu nafanya ni nitaiweka in case niitwe kama pale ama anywhere place yenye sijaenda far, nitaivaa.
pale, yani ujaenda mbali nayo. Yeah. Wacha basi tuiweke, especially ukienda kama ushindi nayo.
What about bra?
Bra, I don't recycle. Reason being ni gani? Bra itakuwa chafu hapa.
Hiyo story nilisikia na mtu. Hiyo story nilisikia na mtu, niliona TikTok. Kuna mtu anaweka bra kwa maji na Omo, anasema cheki bra ya msichana amevaa for 3 weeks.
Kai, ni black. Hata cha bra mpaka handkerchief.
Lakini handkerchief unajua ina depend.
Siko ubaya, sitaki kuchoma.
Una kama sahizi niko na homa.
Siwezi recycle.
Okay, obvious.
But kuna time nakaa na handkerchief kwa bag for a month.
Oh, labda sasa hii umesahau.
Juu situmi.
Exactly. But to be honest, like to be very honest, kuna venye tu wasichana hata kama mna recycle bra, si kila kitu.
Situmiangi. Na jeans.
Ni kama urecycle ruaro.
Guilty kwa jeans, guilty.
Ni kama urecycle ruaro.
Kaye, hey.
Kama hujajionea vitu high school, let me tell you.
Hey, next. High school ilikuwa mbaya.
Hata handkerchief.
Aya, nichukue bila.
Eh, kuangalia.
Lakini high school tulikuwa tunapaguza hadi skirt.
Okay, hiyo ni hiyo yaki yenye ingebidi.
Ilikuwa allow, ilikuwa hata
But zetu zilikuwa beige. Sasa unapanguzaje beige?
let us
Oh God.
Acha nisome pole pole kwanza ndio nijue kama ni kitu nitashout. Ati what's one thing you do before leaving the house that takes 20 minutes but look effortless?
Like what is one thing that you do before you leave the house? Nini unafanyanga but una feel like hata imake. Yaani hujafanya anything. Is it effortless?
Yeah, mi unajua mi huchelewa for no reason.
Same. But me I do. Kushinda nikirudi rudi, oh nimefeel hiyo spray ni kama ishiki.
Ni eh, he, mimi I think I am a guy now.
Narudi.
Tukifika ni hapo ati nachelewa ni kwa sababu ya vitu kama hizo.
Yaani na feel ni kama spray ishiki ama na feel nywele kuna venye imekaa side.
Hata nishaifikiria ati nimepaka nimejispray na haishiki, sijawahi fikiria hivyo.
Actually, na note maybe kama sai juu niko na braids na note kama sai haziko line. So naanza kuzi straighten alafu na feel nikitoka hapo nje ya gate kwa mlango na feel inanipea justice kweli.
Hello fellow men.
Hello.
Because sijawahi kumbuka kitu kama hiyo inaweza nisumbua.
For real. Na nini nakucheleweshanga for almost 20 minutes?
Okay, ni nini sasa?
Aki mimi for me, mnaambiwanga ati nikitoka bafu, nikivaa ati na taking a lot of time. Yaani nikaa najisororanga kama nitavaa nguo ama sitavaa.
Eh. Okay, sasa hiyo umefanya nijue kwa nini.
Mm.
Kutojua nguo navaa.
Yeah.
Ama nivae nguo. Tuseme jana usiku nilikuwa nimesema naenda job na hii nguo.
Mhm. Mm.
Asubuhi niamke, nguo nilikuwa nivae ni ya jua, ni ya time ya jua and then kuna baridi.
Mhm. Mhm. Mhm.
So itafanya nikae nikichange.
Mm. Eh.
Yeah, kuchange nguo.
Oh my lord.
That is the thing.
Ehe.
Your turn.
Oh, goodness. Mm. Ah. Kwani zako ziko?
By the Uh-huh.
Ah, okay. Have you ever taken the last piece of cake or chips or anything in a hotel? Unaona venye unabakishanga kama pizza kwa hoteli? Lakini hutaki ikuwe disposed.
Eh?
Unaona kama sasa tukienda kwa hoteli na wewe, tushibe.
Mm. Mm.
Enyewe umeshiba yako yote. Unabakisha, unamalizanga hiyo chips ama unasema umebakisha hoteli. Mwenye ataosha.
Umeuliza kama nishaimaliza piece ya mwisho.
Eh, have you ever taken the last piece of cake or chips ama kitu tu yoyote nao?
I do that all the time.
So you're the last person.
Wa kuchukua?
Eh, yaani lazima sahani ikuwe safi.
Yes. Si lazima kwa sababu kama chakula hainibambi hainibambi.
Ubakishangi. Mhm.
But utaniambia nitalipa pesa yangu.
Mhm. Ati ukule chakula hafu.
Kai, ama sikuangi baby girl.
Let me tell you the truth, I do the same. Actually, acha tu niwape instance. Nilikuwa nimeenda na babe mahali kwa Pizza Inn. Tulikuwa tumenunua hii pizza kubwa, hii mega, sijui mega.
Aha.
Mimi nilikuwa nataka hiyo pizza kubwa. Tell me why amekula.
Eh, funika mdomo kabisa.
Tell me why amenunua nini?
Eh.
Amenunua pizza. Yeye akalemewa. Mimi nilirarua mpaka yote. Nimeshiba tumbo inasikia kutoboka. Pizza zimebaki tatu. Nilikuwa na kuchukua hii.
But hiyo si unaweza beba.
Nachukua hii, nauma. Sikuwa nataka kubeba. Na venye nilifika kwa gari nilikuwa jam.
So we unamaliza juu ya ile utaki kubakisha.
Okay, si hiyo peke yake, but na feelingi ugumu kuacha. Ati kwanza kwa hoteli unasikianga ati ukiambia siuachie hata nini mwenye waiter hata chipo moja.
Mi huacha kama tuseme ni kitu kama chips.
Mi siwachangi. Mi siwachangi.
Of course hizo gumu gumu nitaacha.
For real. Mi nasafisha sahani.
Mbona ning'ang'ane na hizo?
Hey, mi hata sahii tukikula lunch nasafisha sahani. Na waste.
Hatunage zile za kubakisha.
No.
Ah, ati kukua baby girl.
Huh? Mm-mm.
Mimi I'm taking any.
Oh God.
Next question.
Hey, God.
Hey. Ati what was the last time you stopped Urinating in bed, guy. Kwa nini unanitrigger? Kwa nini unanitrigger?
Tell me na usidanganye.
Kwa nini una bring self esteem yangu chini?
Chini.
Unajua nilisusu mpaka class. Eh, lakini nitachoma.
Sema mimi nikikwambia yangu utalia.
Okay, sikuenda sana.
Na actually yangu it's bad.
By the way, sikuenda sana.
Sikuwa nimejikubali.
I think class 3.
Sasa hiyo ndio inakushtua na kuna alifika hadi form 4. Wewe ukisikia?
Eh,
Wewe ukisikia?
yako ni
Aki nikwambie tu, aki usinicheke. Aki na whoever is watching this video na tulikuwa tunaenda shule the same. Poleni sana.
why?
Because aki I did. There's this one instance nikiwa form 2. Ah, sikuwa nakojoanga by the way. And I don't know why ina happeningi unapata ukiwa
No, hiyo ya kudream sio nini.
mi hiyo nitaita dream.
Hiyo ya kuota, hiyo ya kuota hiyo ni ile tu ya ni kama relapse. Ni kama relapse.
Karibu mara mbili na nina Hey, actually let me tell you the truth.
High school.
Ni aki kama kuna mtu anawatch video aki for please watu wa high school please msikuje hapa kuniaibisha. Maybe washaisikia harufu.
Si ni kitu imepita.
Ni kitu imepita but ni aibu.
Eh.
It's very embarrassing by the way. Embarrassing aki honestly. Tell me why nika urinate kwa bed alafu nashindwa kutoa mattress. So kuna time yenye kulikuwa na hii nini teachers wa wanaitwaje? Watu wanakuja kuangalia kama mmetandika bed vizuri. Walikuwa wanaitwaje?
Eh, matron.
Eh.
Ah.
Oh God. Sasa hapo tu ni teachers walikuwa naenda. Kai, mattress nimesusu nikafanya flip. Unaona kuflip when una flip mattress ikabondeka side ya juu una flip.
Unalalia.
Niliflip. Eh, masusu ilikuwa inanuka. Huku chini inatoa harufu. Unajua masusu ya chini.
Ulikuwa bed ya juu ama ya chini?
Mimi sikuwa nataka kwenda juu.
The better.
Kwa sababu ningekuwa yule mwenye ako chini.
But sasa kususu uliacha when?
Kuacha, okay, naweza sema basi kama ni kuacha, wacha tuniweke tu hiyo form 2 form 1. But home sikuwa na susu.
Wacha nikuulize.
Basi wacha niseme nikiwa Raima.
Ulikuwa na periods?
Hapana.
Juu sasa na imagine umeanza periods na una bed wet.
In it's bad.
And I know kuna watu hadi wa leo wako traumatized na the fact that walikuwa na susu high school.
Because of that. Yeah. Yeah, kwa sababu it was so embarrassing.
What?
Very, very, very. Actually,
We feel you guys, we feel you.
shule yetu tulikuwa na watu wengi.
Lakini sasa sijui mbona nikiwa class 3 bado nilikuwa na kamkubwa, so ni weird.
He, weird unasema mimi nikiwa class 8 nimekojoa left right center.
Lakini si weird sana juu nayo hata kijiji I think tulikuwa tunasusu like everyone.
Unaona kama sisi nini class 8 nilikuwa nakojoa left right center.
Aki ungeanza periods wewe.
Walai.
Walai ungeanza periods.
Ningekuwa nakojoa na unajua nilipata periods nikiwa high school. That was the lucky part about me.
Eh, hata mimi nilianza form 1 na nilikuwa na feel ni kama nimechelewa sana.
But ni juu nilikuwa nalala kama mfu. Eh, mimi hata sikuwa nataka zikuje nikiwa damu.
Juu kuna watu walikuwa wameanza mapema. So nilikuwa na feel kwani si uko sawa.
Eh.
Hadi I remember kuna time nilifake. Nilikuwa nilienda kuvaa pad.
Unavaa sanitary.
Eh. Sasa si wasichana wanavaa.
Kwani ni juu nyinyi mlikuwa mnasoma mkiwa wengi na wakubwa?
Kwani hamkusoma wengi?
Ai, sasa unajua sisi ni watoto.
Aki Gen Z, ati tulikuwa tunasoma wengi na wakubwa.
Si ndio? Sasa kama saa hii unapata ati mtu ako 30 years ama 25 na like unapata mtu ako 18 na ako worried about mashiro. Mimi singekuwa worried.
Why? 18 unafaa kuwa very.
Okay, it is possible kwa sababu if at all huja engage unajua hakuna kitu ya kuni. Kuna hormones zi change.
Eh, lakini shida ni hapo pa. Eh, kwani mi sipatagi periods like any other girl.
Any other person. Okay.
Next.
Ah.
Hey. Eh?
Endelea.
What is happening?
What's the weirdest food combo you secretly love? Aki na usidanganye, don't lie.
Food.
Combo.
Mimi sasa okay, ni weird.
Mi kuna moja nitasema,
Unajua napenda mayai sana.
unaweza mix na nini? Like ni nini una feel like kama sahii ni kama mtu akwambia mix mayai na mchele. For you is it okay?
Eh, naeza, but one thing sipendi over.
Unaweza kula ama na over?
I think it's overrated. I am sorry. Na feel ingine kama over iko overrated by the way. But sasa ni food gani na
Unaweza mix ufeel yake, hata wewe unashinda kukula.
sasa maybe, ni nini sasa?
Ni kama umix mayai na mchele pamoja upike ukarange.
Eh. Kumix.
Eh, ama useme utakula umix mchele, machapati, uzimix uzifanye hivi.
Na sauti yako inaenda chini.
For real?
Umeanza kuwa introvert.
For real, like ni food gani hii yenye unaweza sema mtu ataiona ikiwa weird ikikula? Especially the way you mix them.
Labda sasa nikienda wapi ushago nipike waru, mandizi na hapo kando ni rice, eh?
Is that weird? Ama mbosho.
Eh, posho ni weird.
Si kuna mtu anaweza mix.
Ume mix, unajua hizi ni starch
Kuna mtu ana mixingi waru, mandizi, nini? Cabbage.
na nduma.
Hey, na mbosho. Okay, it's okay, but hiyo ni kama stew inahitaji nini?
Kwani huwezi? But hiyo sijui ni gani weird yako?
Mchele. Ni kama ni sahi niseme, okay, sijui kama nitaisema weird, but unaona ugali iko na tusukuma alafu kuwe na ova. Umix na ova. Like ndakwambiaje? Umeget?
Hebu kwanza ninyamazishe huyo mwenye atupigia kelele. Ayana, fuga.
Like hiyo ya nini inaitwaje? Hiyo ya ugali tusukuma na wacha nisiseme basi ya avocado, niseme aje, kuna hii style nilionyeshangwa actually, that lady, wherever you are, big up aki.
Eh, gani?
Eh, huyo msichana alikuwa una mix ugali, unaona mayai, siseme for example ulikuwa na sukuma zimelala jana usiku, so today ukiwarm unaweka mayai juu, like unakoroga zina mix na mayai. Unajua hiyo combo?
Ah. Okay, mayai haijaiva.
Eh, mbichi. Unamwagilia tu kwa sukuma zako, unakaranga, alafu unachukua ugali.
Wezi unless niipike kwanza mayai and then nimwage hizi zingine juu.
Mm-mm.
Eh.
Itaiva, eh, itaiva pia hivyo.
Okay, sijui.
Bora tu mix na sukuma, ama kama si hivyo ugali ikuwe na ugali umix na sukuma ukiwarm. Ukatekate tu pieces kwa box, alafu urushe kwa sukuma yako ukoroge ukiwarm.
Hey, okay, I don't know that.
Follow me for more.
I don't know that.
Follow me for more. Tusikie.
Let us get next.
Okay.
Who is your celebrity crush?
Ah, I knew it. Aki for real? Aki for real.
Spicy, spicy, tell us.
So far, siwezi sema niko naye sahi. Aki for real sina.
Hauna kabisa. Ushaikuwa? Ushaikuwa na
Eh, kitambo kwanza hizi soap opera zilikuwa zinafanya upende kila mtu. Kwanza Wakenya, okay, ni wengi, ni vile sasa hii siwezi sema na specifications zenyu zao kwa sababu maybe they changed the way they used to be.
Wakenya? But before then, then ilikuwa nani?
Sahi. Then okay, then ilikuwanga Nick Mutuma. Unajua Nick Mutuma?
Eh.
Sijui kama ni Nick Mutuma ama ni nani.
But Nick Mutuma naye amekuwa watu huku nje wamekuwa na mcrush.
Okay, I will say Nick Mutuma, but si huyo peke yake. Kuna uchali
Hata mi nimesahau, imagine ni nani wa kitambo.
juu I feel like right now sitasema I've overgrown or anything, but I think ni venye sasa kama sahi I think things change. Ni kama ulikuwa unapenda mayai, inafika to a point you hate it.
Hata mi I don't think niko na ule mtu mi naweza sema ni crush.
So siwezi sema literally niko na celebrity crush.
Hata sijui ni crush per se because it's someone mwenye he inspires me na ako na vibe fulani napenda. Hata sijui kama unamjua na hata sijui na hata I don't think yeye ni celeb.
Juu kama sahii nikasema Abel Mutua, surely he's married. Hata Nick Mutuma is married, si ndio?
Unajua crush doesn't mean yes, it's something you admired kwao.
That I want them literally, but for me pia the energy. Okay, nikisema Abel Mutua, I think pia the energy, but sitasema literally I have a celebrity crush.
Yeah, energy.
Because I think I have a million people.
Unajua mtu anaitwa Jimmy Kagoni?
Jimmy Kakoni, Kageni ama Kagoni?
Kagoni. Jimmy Kagoni, CEO wa Promito. Na ni bwana ya Monica Kagoni.
Jimmy Kagoni nani? Mbona naona kama namjua.
Nitakuonyesha, nitakuonyesha.
Jimmy Kagoni. Namuona.
That's why nilikuwa nakwambia I don't think ni celeb.
Ni celeb. Okay, he's because of his occupation.
Anajulikana but na bado anafanyaga, anaendanga kwa channel za watu kama Ngugi wa Karanja sana sana.
Oh, okay, sasa hizo siwezi jua. Inasahau mimi ni Gen Z.
Na wewe ni Bontao. Hauwatchigi channel za Kikuyu.
Za Kikuyu, surely. But I will start.
Eh, sasa mimi that's the person naweza sema Huyo ndio mtu anakuja kwa mind yangu like yeah.
Unaweza in terms of celebrity crush. Okay.
Next.
Let's see. Aki ni nisikuwe napata zenye napata aki zinibambi. I already know.
Sikubambi na hizi vitu zimeandikwa na sisi.
Walai. Have you ever worn socks with sandals and thought you slayed? Okay, see literally sandals ama di Crocs kama unavaanga Crocs.
Nishaivaa sports na
Na skirt. Kwanza ya mati ya kitenge. Na stocking.
but I think nilikuwa high school. But hata sahii kuna time naweza
For real. Uko na picha? Utuwekee hapa aki for real.
siwezi maybe niko nayo moja.
Aki anatuwekea.
But hiyo ni picha nimepiga picha.
Haina shida.
Ni picha by the way niko nayo. Niko nayo.
Aki anatuwekea picha by the way.
Lakini I guess iko na watu kadhaa but nitajisako.
Sasa hapo wewe utajisircle tu, au wengine tu tuta hide.
Nitajisakol.
Hide tu ID yao. But me I
Eh, nilikuwa na dress ya purple. Alafu niko na sport shoes.
Aki.
Hata hujafika penye unashtuka na gitambaya.
Na Mogorino.
Mokorino. Andũ aya maciarĩtwo Nairobi matinyitaga kĩndũ. Like kitambaa, kuna time tulikuwa tunavaa kitambaa.
For real. Mna rap.
Kai mwathani.
Mkiwa dogo.
Ĩkuoha gĩtambaya ĩni.
For real. Mkienda wapi?
Nilijifunga kitambaa mpaka nikiwa class 8. I think niliachia hapo.
Ulikuwa na shule ulikuwa unaenda nayo?
Like all the time, hapana.
Ni tu church.
Church, home.
Eh, nyi na nyi mlikuwa mna overdo hiyo kulelewa.
Si, mimi ni millennial. I keep telling you.
Eh, but that's too much. Me, I think I have never.
Na sikufosiwa. Actually, nilikuwa na feel ni kama najua nilikuwa nataka kukua nani. So kukaa bila kitambaa ilikuwa ina feel nakosea.
Sika ubaya, but unaonyeshana uchi. Uchi wako.
Lakini ilinisave.
Eh,
Ilinisave.
kwingi by the way hukuzaa mapema.
Wingi. Yeah. Wacha na kuzaa, kuzaa is the worst.
Au kutoka au
Sikuingilia mambo ya dunia mapema.
kutokuwa virgin.
Twende next, ni mimi.
But me I have sijajibu mimi. Mi ni shy but mi ni Crocs na socks.
Oh.
But I feel
Kwani ni vibaya?
hiyo siwezi sema. Mi nilifeel nina slay but maybe sikuwa na slay.
Ulikuwa na unaenda wapi?
Hivyo tu nilikuwa tu area za home.
Lakini you guys are funny.
Hata nishaitoka na Crocs.
See?
By the way, let me tell you, mimi hata Crocs nishaenda nazo tao, hata juzi.
Naonaga watu mimi I thank God sina mtoto wa hiyo rika.
Ah, mi viatu zinaniboingi.
Juu I wouldn't like kuona mtoto wangu tao na Crocs.
For real. Huwezi sema hivyo.
Crocs sasa unafanya nini nazo tao?
Actually those are the best. Mi naichukia slippers nasikia ni kama zinatoka.
Eh, slippers tena si uvae tu viatu.
Wewe unavaanga viatu ukienda duka sahi?
Okay, slippers tu but tao.
Slippers. Crocs na bora ziko clean.
Eh, ah, ah. Isaro.
I'm a weirdo.
Eh. Kai, ziko almost.
Sijabakisha mbali.
Next question.
Kai. Aki.
Ah, hii ni rahisi. If you had to swap lives with a celebrity for a day, who would it be? Like unaweza taka maisha ya nani for a day?
For a day.
Eh.
I feel like nani? Taraji H. Benson.
Who?
Taraji. Woman ni ameact kwa straw.
Oh.
I feel like kuna characteristics tuko nazo.
Oh. Mm.
I won't say entirely, but I feel like kuna energy anakuanga nayo yenye na feelingi to me ina give.
Eh.
Ama Rihanna.
For a day.
I think acha tu niseme tu Taraji.
Kufeel.
Acha tu niseme tu Kenyan.
Na Kenyan. Mm.
Okay, I don't know kama ita work, but I feel like Kathy Kiuna.
Oh wow.
She has this energy inakuanga tu sawa. Like ushaiona, ushaipatana na mtu mwenye she lives her life for who she is.
Eh.
Like na feeling tu kuna juu nikitafuta nashindwa nani mwingine Kenya. I think Kenya niko na variety, but since hao wengine si mapasi, wacha nichague pasi.
Eh.
Kathy Kiuna.
Ah, nice.
So niseme Kathy Kiuna.
Okay, me I'm local. Me I'm local. Me if I would switch a one day with a celeb Kenyan, naweza taka kusikia life ya Judy Nyawira.
Guy, by the way, Judy, mbona nimesahau? Aki for real. Honestly, si ni bi mkurugenzi.
Eh.
I feel like oh, basi wacha nisiseme hivyo. Wacha tu niseme tu hiyo nani. Niseme tu Kathy Kiuna. Juu she's a pasi, 'cause hao wengine si pasi. Wacha tu ni stick tu na hiyo. Aki Judy is amazing.
Eh, ni mwamazing. Ni mwamazing.
Sana.
I would say mtu ako na flashy flashy life kwa sababu Judy hana hiyo life ati flashy flashy.
Yeah. Yeah, like wacha niseme tu kelele.
But sasa life yake kuna venye ni real.
Iko tu cool. Imetulia eh. Si fake.
Iko inakaa.
Eh, siko ubaya. By the time upate nani, kwani kucha yangu imeng'oka? By the time Oh God. By the time upate nani na kucha. Judy, by the way she's so real. Design hizi kucha na maybe hata ndio maana zinang'oka.
Lakini makucha si unreal.
Nani?
Kuweka makucha ni unreal.
Si unreal, but ni mtu freestyle.
Ah.
Like ni mtu mwenye hapendi kuexaggerate lifestyle.
Eh, and then she na pia Sele.
Nani? Sele. Yeah, pia Sele is an amazing woman. Big up Sele.
Eh, hata kama mnasema waliachana, I still don't believe it.
Yeah.
Next ni wewe.
Okay.
Na nje ya Kenya naweza taka life ya pia yeye alichomewa. Ellen DeGeneres.
By the way, mbona pia unamchukia
Pia yeye alichomewa saa hii, but ningeulizwa tu ningetaka life yake for a day.
life yake? What about a man?
Yeah, I still watch a man. A man
A man.
for a day. Huyo ni nani naweza taka kukaa kama yeye for a day?
I think sitasema John Wick, but
Okay, Tyler Perry. I want to feel like Tyler Perry for a day.
by the way, Tyler Perry na nani huyu Steve Harvey. I love Steve Harvey. Steve Harvey ni funny.
Na Kenyan man?
Kenyan man celebrity.
Eh,
I think utasema Kenyan man.
nani?
Nani Mkuru ama?
Eh, na unapenda hao watu.
Sana. Like that's how I love you, Abel.
Eh, Mukuru and Judy.
Aki hivi.
Yeah.
Okay, do you sing in the shower? What's your main character?
I don't sing, I talk.
You talk.
Najipeanga story.
Okay, me for me sitasema literally I sing in the shower because aki I barely do. Na sina a song.
Hiyo ndio swali? Oh.
Sina.
Swali ilikuwa, hebu soma.
What do you sing in the shower? What's your main character story? Story song.
Song. I don't, mi najipeaga story. Mi hujipea story. Hadi kuna time naweza pumzika.
For real?
Eh, niseme I'm going for a commercial break.
For real?
Kai mi huongea. Mi unajua nakuanga sometimes niko na huku kwa barabara na feel kuna story imenikujia, nataka kujipea. Sitaki kupea mtu. Najipea na najijibu.
Unajiambia wewe. Hey, God.
So nitajipea, nitaharakisha nifike kwa nyumba, nikae mbele ya kioo, nijipe hiyo story.
For me, mi siimbangi hivyo. Labda kitchen kwanza wimbo ikam. These days I'm so obsessed into gospel, by the way.
I also love, lakini ni worship.
Yeah, sijui kama ni worship ama ni praise.
Hizo zangu ni worship, akina unastahili kuabudiwa, such songs.
Yeah, so hiyo ndio worship. Praise.
Ehe, wewe si ndiye Protestant, mimi ni Mkatho na najua worship kadhaa. Hey.
So at least, but si shower. I don't sing kwa shower sana.
Oh,
Ni kushtukia tu.
okay.
Tusikie next. Na hizi tutaziweka hivi.
Hey, hii sasa swali it might trigger ama, lakini wacha niulize, unaweza skip hivi.
Uliza tu.
Would you rather know the day you will die or how you will die?
Okay, for me I say yes.
Yes to what?
I would rather, natamaningi sana ku nini hiyo. As a person who has lost a loved one, inakuanga nini?
Ah,
For me na feeling like I would rather know the time that I will die. Not in a bad way, by the way. So for me na feel yeah.
I don't know.
And what will kill me? Okay, what will kill me?
I don't think I want to know the day I'll die.
Me for me, what will kill me, aki sitaki kujua. But the day I'll die, aki nikuwe tu prepared.
Or ama venye sijui, none of the above.
And at least I prepare the people that I love.
Eh, okay.
Kuliko tu kuwaacha tu.
Okay. Mimi even the thought of it inaniscare.
It is not crossing. Hey, ooh, guy.
Eh, ita seven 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 seven.
Hata sijui. Aki mbona mtu anafungana?
Next question. Gai, hata mi nimefugana aki. Ni nini hii homa?
What is really happening?
Hii homa.
Ah, mi sipendi hizi vitu.
Kwani swali ni?
Most embarrassing moments during your childhood. Yangu ni kali, by the way. Utasikia ushtuke. Aki, hata sijui my dad kama anawatch hii video
Most embarrassing during your childhood inaweza kuwa ni high school.
Anytime, yeah.
My most embarrassing moment ni nikiwa high school, form 1. Unajua ni si, we nwamenyorera Nairobi, mi nimezaliwa ushago, nimegrow ushago. Then nikaenda high school, nikapatana na watu wa Nairobi wanajiita Bontao.
Alafu wakakuonyesha character development.
Sasa siku ya kwanza, I don't know for whatever reason I thought nilikuwa nataka kuongea about bucket, like bucket ya kuweka manguo. So nilikuwa nauliza msee about bucket ya kuoga. Instead ya kusema bucket, nikasema basket.
Oh my God.
And then wenye walikuwa na tulikuwa wengi, tulikuwa tunapiga story, wananirudia, narudia tu basket. Na in my head
Oh yeah. That's the correct word you are using. Wewe unajua unatumia bucket, si basket.
sasa hata kusema hii kunishtua kama kuchekelewa na wasichana wa Nairobi.
Oh yeah. Tunangojanga mtu ang'oe hivi.
Wasichana wa Nairobi, tuko na nyinyi hapa saa hii. Tuko na nyinyi.
Tuko na nyinyi, lakini siko ubaya.
Tulikam.
Aki watu tu waniambia ukweli. Watu hawa si watu wa nini wanajionanga sana. Hawa watu wamegrowia mushadha.
Watu wa?
Mnajionanga sana. Mnakujanga kujifanya venye mnajua. Kai.
Really?
Yaani mnatufanyanga tukae mabomboclaat mkiingia town. Hey.
Juu sasa mlikuwa mnajifanya tukiwa wana.
Si kila mtu.
You know, I remember my cousins walikuwa wanakuja ushago.
Mnakaa mafala.
Tunawatreat kama ni kama wao ni yani sijui like mpaka why would you tell me nipeleke mtoto kwa mto nikamwonyeshe mto na nimechoka, namuonyesha nini mto?
Ni Mungu. Okay, for me the treatment isn't fair. Si akaone the river.
What is there to learn?
Si to see the river moving water.
See your life now. Tuko na nyinyi hapa Nairobi.
Mpende msipende.
Tuko na nyinyi.
Okay, for me ni time yenye aki this is funny. So I was, I think, in class 5 6.
Ulifanya nini?
So I think hiyo time ndio watu walikuwa wameanza kuventure. Kama umesomea bridge, hii bridge ya Yole, Bridge International. Niko tu hapa Kangundo Road. Let me tell you, me for me nilinyoanga hii. My dad alinipata nikinyoa.
Naona kwenye hii story inaenda.
So mi nilikuwa nimeshika unajua shule yetu tulikuwa naishi tunasoma na huyu Mkamba fulani.
Kai nimechoka.
I don't know kama ni Mkamba. So I saw the way wanapaka kaka MP. But I felt, I think mimi beauty, nilikuwa nimeanza kupenda mambo ya beauty when I was in that age. So for me hiyo time venye niliona hivyo, nikasema acha nichukue kioo, nikachukua Bic laser. Si Bic laser ziko around za dad za kunyoa ndevu. So mi nikachukua Bic laser, I was on the mirror nina shave. Mi nikashave yote, by the way, nikabakisha hii yenye iko na nywele. My dad came kwa balcony, anakuja anapata, by the way, Wanja ana nini?
Kai. Kai.
Mtoto wangu ana hii Wanja, Wanja ana hii, Wanja ana.
Side moja ama zote?
Sina moja.
Sasa si ungeona umenyoa hii unyoe hii yote pia.
Sasa sikia nikwambie sasa mali sasa inaikuwa aibu. Okay? Aibu si hapo actually si aibu. Aibu ni kwenda shule kama sina hizi vitu mbili. Niko upara. So my dad akasema unacheka.
Unakaa nini ya mtoi?
Si ndio? My baby face. So when my dad caught me, ikabidi sasa ameita my mama amwambie, hebu kama uone mtoto wako venye anakaa. Let me tell you, my mom saw me venye nimenini hii iko blank. Alinyoa ingine. Siwezi enda na moja.
Oi, akakupaka.
Hakunipaka.
Si ungepaka kitu.
Niko Raima, mamangu angekubali nipake makeup nikienda shule. So I had to comply. So nilinyolewa zote, by the way, nikanyolewa zote. So hapa unaona, you can imagine how sharp my face is.
That was yeah.
And then sina hizi vitu.
Hiyo ni embarrassing.
Nakwambia nilichekelewa parade. Na I remember it was either on a Monday kwa sababu hii story nilikuwa fanya Sunday jioni. Sunday masaa 8 saa after kutoka church.
Kai. Wa?
Yeah, that's the worst.
Lakini hakuna mtu alikucheka.
Shule nilichekelewa kwa parade usikii. Kwa parade. Aki for real it was so unfair, by the way.
Unfair to who? Na ni wewe ulijinyoa.
To me.
Si ni wewe ulijinyoa.
Sikatai, but for me sikuwa ninyoe yote. Unajua kuna venye unashikanga Bic laser na maringo inakunywa. Unaona vile inakuwa na vitu hapo, ukinywa hivi itakunywa zote. So mimi sikuwa najua hivyo. Mimi nilikuwa nadhani unapunguza. Mimi nilikuwa shape. Huh, little did I know.
Hey, that was embarrassing. Ni time yangu.
And that was 19 Otongolo 5.
Eh?
Yeah.
Ati ulikuwa?
Ilikuwa 19 Otongolo 5, the year of 19 Otongolo 5.
What is 19 Otongoro 5?
1905.
What is Otongoro? Zero.
But I know. Yeah, I used to say that.
Hata sijawahi sikia hiyo word. It's 19 Otongoro 5.
Oh my God.
Ati have you ever stalked an ex's new partner on IG at any time? Mostly at 2 a.m. I have never ever stalked any ex's partner.
Ever. I think for me nikikata hizi nimekata hizi.
Sijawahi. Eh?
Me I think nikikata hizi na yeye nimekata hizi. So Sina follow up yenye inanifanya ni kufollow up ati the reason as to why inanifanya ni kustalk ati juu uko na dem ama uko na chali.
Ukikata hizi umekata hizi.
I think Okay, for me actually hata sina ID, actually hata sina account ya any of my exes.
Ai, mimi sidhani ni juu ya hiyo.
Wacha tu nikufurahishe. I don't have.
Hata mimi sidhani niko nayo.
Hata leave alone that number.
Na ex mwenye ex partner.
Okay, kuna mmoja I was aki really aki wewe unajijua, sitaki kutaja kwa sababu nikitaja hata the tribe atajua ni yeye.
Eh. Eh.
But like he was really nice. Hata tuki actually it reached to a point tuka have kupart ways in such a way, let's be friends. Tukuwe tu mabeshte.
Oh.
Cause tuliona tuendi mbali, tuko the same age.
Ilikuwa amicably.
Tuko the same age, tuko the same class.
Mliachana amicably.
It was childish. So for me I felt like, but at least ali later on find a girlfriend, but siwezi sema nilikuwa na mstalk. So I don't stalk.
Oh.
That's weird.
Me too. Ni wewe.
Aki na nisipate hizo vitu zenye napata hapa.
Ziko almost.
Ai, we, ni nini hizi ziko mingi? Ziko wapi? Okay, na hii ni mrefu. Who is the last person you deleted from WhatsApp status so that they don't see your posts?
My clients.
For real?
Mimi huwa na wa hide wote.
You wacha niseme delete or hide.
Like I cannot siwezi kuwa si delete, hide.
Okay.
Like hakuna mtu nafanyaga na yeye kazi professionally.
Anajua personal life yako. Which is good.
Eh, hakuna mtu nakuwa nimewablock kwa hakuna mtu anaonaga status zangu ama DP.
Ama DP. Okay.
Hakuna hata maybe wanafikirianga huyu msichana anaga DP maisha yake yote.
Now you know when you see her video aki. Poleni sana. Aki hiyo ni vibaya.
Poleni.
Anasema kama ni kazi ni kazi.
Aki. Mimi the minute tumepatana na wewe, have a meeting for a kazi fulani.
We are done.
Hivyo ndio naenda kwa status na kutoa kwa watu wana view status zangu.
Na ni hivyo.
Na ni heshima tu, si ati ni nini.
Ni kubaya by the way, of which na feel ikiwa safe.
Sitaki hiyo part ya unijue.
Kunijua sana tuanze kuzoeana.
Juu mimi naye hakuna kitu siwezi post.
Bas.
Si hakuna.
So now you know.
If you know me on TikTok, you know hakuna kitu siwezi post.
You better know that. So who is the last person you, okay, for me sisi sema delete, sema ni kudelete ama kuhide.
Ujajibu. Kuhide.
Nishai hide mtu fulani, shosho yangu.
Huh?
Shosho yangu hapo fulani, aki fulani.
Shosho yako?
Lakini si mmoja. I think mpaka nishai, wacha niseme hata kudelete my ex kama alafu nikifeel unani stalk ni kudelete.
Shosho yako?
I have a shosho who ako online.
Kwani shosho yako ako how old?
Ni shosho Gen Z alikuwanga lecturer.
Shosho yako akuwe okay. Eh, okay. Ako na WhatsApp?
Sisho, yani sana nitakuonyesha tu sahi.
Enyewe, why am I even forgetting you are Gen Z? Kwa hivyo hata parent wako anaweza kuwa.
Hapana, si hivyo like okay, huyo shosho ni explanation mrefu.
Oh.
Nikikwambia yeah. But si yeye peke yake. Yeah, sasa watu wengine wajua niliwa block ama niliwa delete. Juu nikisema hapa watu wanajua.
Watakushika. Eh.
Sasa nikisema sitakuharibu maneno alafu wapata haki na wewe ndio the remaining part.
Eh, maneno unachoma, utachoma. Shaki. Takuwa umechoma.
Walai.
Guys, kieni hata word kuchoma haitoki vizuri juu ya hoba.
Kushoma.
Hoba.
Nakwambia mtu anafunga na mapua vibaya.
What is the weirdest thing in your search history?
Hiyo tunaangalia, chukua simu. Kama ukumbuki, wacha.
Sasa simu yangu si ndio ime.
But sawa basi, but ni nini? Aki ndio usidanganye Flo juu. Ukidanganya by the way, tutaweka hapa in live.
Kitu yenye nimesearch sahi tukiwa na wewe.
Umesearch nini?
Okay, ama before hii.
Wacha tuseme before, juu tukisema saa hii itakuwa Sasa mimi hata niangalie.
Eh, before hii Kenya nimesearch.
Aki mimi naangalia kwa search.
Hebu ona
Achana hii.
ama kwa history tu.
Oh God.
Hey, wewe ni mwanabiashara. Ati 760 USD to Kenya shillings. You cannot even multiply 129 times.
Me, I didn't know, by the way. Sikuwa nimejua currency imechange. So I had to look.
Oh.
Eh, sikuwa nimeangalia.
Guy, nakumbuka penye nimesearch mwisho.
Kwa sababu
Nimesearch.
juu siwezi sema yudeni.
Mimi uliza Chat GPT vitu mob.
Sikumbuka tu, please.
Ni nini nimeuliza ya mwisho?
Hata kama ni ya last week basi, kama ukumbukia sai. Recently.
Recently Moses Kuria.
Really?
Yeah. Nilikuwa nataka kujua hii grudge ya Moses Kuria na Muthoni wa Kirumba inatoka wapi?
Oh.
Like I think hiyo ndio kitu nilikuwa nimesearch.
Yeah.
Na hata sikujua vizuri. Juu alikuwa mabeshte sana, sijui walichukiana saa ngapi.
Kikuramba. Ni mdomo mob.
Yeah.
Hey. What's the weirdest nickname your parents called you at home?
Karedi.
Oh God.
My mom aliishi kuniita, unajua mi ndiye last born girl.
For real? Oh.
Aliishi kuniita Karedi.
Eish. Me for me sina.
Hauna nickname?
Sina.
Okay, nickname ya high school.
Hakuna. Watu walikuwa tu wana short form jina yangu.
Kwa nini watu hawako wanaku nickname?
Watu because I'm so creative.
Wango guy.
For real. Sikuwa na nickname.
Okay.
Actually, people used to refer me by my name. Eh, jina yangu ama waniite ya pili.
Hey.
Eh, ama short form sasa jina yangu ya kwanza, but sina nickname. Sina.
Ala.
Kuna moja na sitaki kuitaja hapa juu aki cousin yangu akipatana nayo na hiyo ni mabeshte wake, mi niliwapata.
Eh.
Aki sitaki kuiita hivyo ati Ng'ambo.
Wewe.
Eh, lakini mi nilikuwa naitwa Ng'ambo tu, but hiyo siwezi ita nickname. It wasn't my name.
Kwa nini?
Cousin yangu alikuwa anaitwa Ng'ambo one kwa sababu kwa shosho yangu na church ni ng'ambo ile ingine. Unaona venye unaonanga church mahali iko na boma iko wapi? So ilikuwa ng'ambo hiyo ingine. So they used to nickname her Ng'ambo one.
Ng'ambo.
Aki for real, pole. Woo!
Alright. Let's go.
Let's see. Aki.
No tuthiĩte, no tuthiĩte, no tuthiĩte wega. Ati what's your emergency hairstyle when you didn't wash hair for 3 days?
Mimi ninajua tu. For real?
Eh.
Ni ama ni kuachilia nywele?
Okay, nimeachi by then siku hizi guys, sijui kama ni mimi nazeeka. I just feel like kukaa na nywele.
Ina exhaust.
Eh, ati okay, nimeshika hiyo swali. What's your emergency hairstyle when you didn't wash hair for 3 days? Sio ni kusema tu umeiachilia. Si ni kofia.
But utaishika aje?
Mi sitaishika, si nitavaa.
Same. Mi actually acha nikwambie watu wenye wameniona na kofia ndio wengi.
Si nitavaa cape. Nisipovaa cape naeka hii gel.
For real?
Kama saa hii. Eh.
Mi nitavaa cape from Monday to Sunday.
Okay, sasa mimi sidhani naweza vaa Monday to Sunday juu sasa sizaingia kwa ofisi watu wanashangaa.
Ama kwani kofia, yeah.
Nile huyu. Si ati utaulizwa but unakaa weird.
But mimi for me, unajua sasa
Ni Monday to Monday to Monday.
yeah. Especially okay, wacha niseme tu ni Monday to Monday, especially kama sina saiki ya nywele kuguzwa. Nachukua tu matuta ndani alafu nivae kofia.
Oh, kofia. Na kofia kwanza mi last month nayo nimevaa kofia. Ebu.
Vizuri, vizuri tena sana.
Tumebakisha one moja.
Okay, what's your go-to excuse when you don't want to go out?
Hawajasikia?
What guy, mbona naongea polepole? What's your go-to excuse when you don't want to go out?
He? Mimi ukinipata nimefika kwa nyumba yangu, unipigie simu, Flo, hata kuja sijui tuende wapi, no matter how ina sound vizuri, nitakupea excuse tu ya
Utoke. Vizuri, wacha tu ikae. Nalala nafanyia mtoto.
siwezi sema nalala. Kai ni watanishika.
Sina
Watanishika, hebu nitengeneze.
Oh God.
Eish. Watanishika vibaya sana nikisema because most of the time mi ukuwa tu nimekaa kwa kiti.
Si ndio poa?
Uko like, Flo uko twende. Niko like, niko busy. Niko busy. Mbaya sana.
Akina siko ubaya.
Na nimewekelea miguu juu ya kiti.
Ni venye unashindwa kusema no.
Ati?
Ni juu unashindwa kusema aki no staki.
Asifeel vibaya. Okay, for me, excuse. Okay, I think naweza sema sijisikii, siwezi sema ni mi sijisikii kwenda.
Ujisikii? Utaambia mtu ujisikii? You are cruel.
Okay, I'm so heartless. That's how heartless I am.
You are heartless.
Like, aki nitakwambia, hey, mi sahi, si tupange ama nikwambie, si tuplan tu kesho.
Sijisikii. Mimi nikikwambia sijisikii, just know I don't like you. At all. Na sifichi. Na I want you to know I don't like you.
Hapana. Okay, basi acha nisiseme sijisikii. Wacha niseme aki si leo.
Unajua wewe ni wewe na ni vizuri. I want to be like you actually. Nataka kuambia mtu hivi straight to your face.
Aki, for me, I don't know how to beat around the bush.
Staki.
I'll just tell you how things are.
Like natakanga kukua na hiyo audacity.
Yani, hate me, love me, it's a beauty.
Staki, sikuji. Lakini mimi sasa nitakwambia niko busy.
Eh, mi nitasema aki sijisikii.
Na nimelala.
Sita sahi.
Last question. Last, last, finally.
Wacha tusikie.
Finally. Hey, tumeenda minutes mob.
For real.
What? 50.
It's almost an hour.
Have you
Oh God, no. Hata usimali no.
ina tuna Have you ever had usini interrupt.
No. Sawa.
Have you ever had a one night stand?
Actually hata kuna mtu anaweza nitetea hapo kwa comment section.
No one knows you.
Someone knows me.
No. Mambo ulifanya peke yako.
I have never had a one night stand.
Mambo ulifanya peke yako, no one knows.
I have never.
But usiseme kuna mtu anakutetea. Wewe hiyo ni mambo yako kivyako.
Okay. Kivyangu. Okay, I've never, by the way.
Me too.
I have never. Actually, I feel like if you meet a guy, usikimbilie kwa hii maneno. That's it, by the way.
Lakini sijui, okay, kila mtu ako kivyake, but
Perception yake. Wewe unaambia ukipata mtu floor leo utalala naye.
mi one night stand. Eh?
Will you?
Aje?
Will you smash?
Hata tukijuana na wewe miezi 3 bado.
Mta smash?
Tukifanya nini? Tukipatana?
Oh, unajua nasema in terms of unikatie leo, kesho ningie box, siku ya tatu tuta smash.
Hata miezi 3 mi.
But then kuna some people do that.
Aje sasa, why? Why?
And right now they're in marriages. Kama ile story ya nani, ya ni Mambo Ashley. Zile walikuwa wanasema hivyo.
Hata sio Abu Ashley peke yake.
Yeah, actually most of the celebrities na wako mbali, by the way.
Sitaki kutaja huu mwingine. Sitaki kutaja huu mwingine, but yeye waliachana.
But wako mbali, most of them wako mbali. Au one night stand. Wameoana wengi wao, yeah.
Wako far. By the way,
I think hiyo ndio inabamba.
being nice, being a good girl doesn't pay. As much as mi sijui kukua mbaya sana.
It costs you.
Okay, online mnanijua mbaya, but to be honest, I don't know how to be a bad girl. But I know it doesn't pay to be a good girl.
It doesn't. Actually, hakuna kitu inapay bure.
Guy, kuna mtu nilikuwa nasoma naye high school. Guy, na watajua. Huyu mtu, this girl, mi sikuwahi sikia story kama yake. Alikuwa analala na baba yake.
Oh God.
Okay, alikuwa baba yake step.
Wakambo.
But sasa mama yake si ako hai.
Mbona na baba yake Wakambo?
Na mama yake pia. Na
I think I can relate with such a story with someone.
alikuwa naifanya ikae ni kama ni cool thing. That's why nyinyi watu mmezaliwa Nairobi, I don't trust you.
Oh.
You people are very, mko na tabia, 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 tu tabia tuko
Si wote. Usiende mbali kwa sababu actually I know someone from Ushago. I think aliolewa na baba yake.
biological.
I don't know kama ni biological. I don't know kama ni fununu ama ni umbea wa mama, but
Okay, ni mtu na personality yake. Na unajua huyu dem aliolewa na pastor.
Mpaka wa leo na kina hii video akisema kuhate no.
Yes. Hakunipea hiyo story? How do you know I'm talking about you?
To the point
Alikuwa anapeana hiyo story, so of course unajua venye story ilikuwa ina na hakuwa na feel ikiwa issue kubwa.
ni kitu inajulikana. Escalate.
Anyway, we have come to the end of the video.
Aki, please guys, go back to the ni video ya kwanza, the first video. Yeah, hiyo video yenye tumepost aki ya kwanza.
Tumerudi YouTube kabisa.
Tuta nini? Tutaweka link hapo chini ya kukurefer back to the video.
Yeah.
So kindly go and watch, subscribe, comment please.
Yes.
If you have any idea of what we can do next, tafadhali feel free.
Tukomentie hapo.
Aki feel free. You guys, tunataka tu tuendelee, aki tuendelee.
Yes.
Please continue supporting us and we love you. Bye.
Bye guys.